Hoja yangu ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwanza, ili vyuo vyetu viwe na international standard, hawa TCU wameset a minimum standard of 5% enrollment ya foreign student kwenye vyuo vyetu. Bila kuwa na a minimum 5% ya kuwa na idadi ya wanafunzi wanaotoka nchi za nje, ndio hapo unajikuta chuo chetu labda cha Tanzania kipo 300 na ngapi, 2000 na ngapi kidunia. Hilo ni tatizo. Kwa maana nyingine ni kwamba kumbe kuwa na idadi kubwa ya vijana wanaotoka nchi za nje kusoma Tanzania kunaongeza ubora wa elimu yetu na utambuzi wa elimu yetu kimataifa. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapokuwa na vijana wengi wanatoka nchi za nje, Kenya, Uganda, Somalia, Sudani, Uingereza, wanakuja kuimprove diversity. Vijana wetu watajifunza mambo mengi kutoka kwao. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kwa Tanzania idadi ya wanafunzi wa kutoka nchi za nje ni chini ya 1%. Hili ni tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Spika, tuna kitu kinaitwa education tourism. Hawa vijana wakitoka Kenya, Uganda, Marekani wakija Tanzania kusoma hawataishia kukaa UDOM tu, UDSM, SUA au Mzumbe. Watataka kutembelea mbuga zetu za wanyama. Tuna tatizo kubwa sana, Profesa. Lakini hoja yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu hii program ya foundation program. Kwa NACTE na TCU wameseti standard kwamba ili uweze kusoma chuo kikuu kama ulikuwa umemaliza diploma lazima uwe na a minimum at least 3.0 GPA. Kwamba kama una GPA ya chini ya 3 huwezi kwenda kusoma chuo kikuu kwa mtu mwenye diploma. Sasa kuna double standard. Wakaruhusu Open University tu ndio wanaye offer foundation program kwa wale ambao wameshindwa kukidhi GPA ya 3 ili waweze kuaccelerate kusoma degree. Na hiyo foundation program inatolewa mwaka mmoja. Vyuo vingine havijapewa ruhusa ya kutoa foundation program. Ni tatizo. Takutolea mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha mipango. Mwanafunzi amesoma pale mambo ya mipango ya maendeleo vijijini. Amepata GPA ya 2.5. Anatamani aendelee kusoma degree ya mambo ya maendeleo vijijini. Open University hawana degree ya mambo ya rural development planning. Unamlazimisha mtoto achange professional yake kutoka rural development planning akasome professional nyingine. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tuna tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika, ambapo tuna chuo kimoja tu Tanzania ambacho kinatoa foundation program kwa wale ambao hawana vigezo vya kusoma degree ili waweze kusoma degree. Ushauri wangu ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Naomba nishauri serikali na wizara mambo matatu. La kwanza,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
La kwanza.
Taarifa.
Kwanza,
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba mwaka jana kuna vijana wetu walikuwa wanatoka chuo kikuu cha Kampala wakapata ajali na hawa vijana waliopata ajali ni hawa vijana ambao hawana sifa ya kujiunga kutokana na haya masharti ya TCU, lakini wanakubalika nchini Uganda. Kwa hiyo tumepoteza maisha na vijana wengine vilema kwa sababu kubwa, kwa sababu TCU wamewakwamisha kuweza kudahiliwa katika vyuo vikuu vya Tanzania, na matokeo yake wakaenda Uganda, na kwa vile safari ni refu ndo wakapata usumbufu. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Yeah. Dr. Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakubali hiyo, nakubali mchango na taarifa ya ndugu yangu Sudi na naiunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijashauri serikali, mimi ni mdau wa elimu. Kwa hiyo naifahamu vizuri Wizara ya Elimu. La kwanza, kuhusu foundation program, Profesa, naomba foundation program itolewe kwa vyuo vyote. Na nina sababu za msingi. Sababu ya kwanza ni kwamba kwa Open University tayari wamelemewa kuoffer foundation program kwa vijana wote ambao wana GPA ya less than 3. Naomba mruhusu SUA watoe foundation program, Mzumbe watoe foundation program, UDOM watoe foundation program, ili tuweze kuwapa nafasi vijana wengi wenye GPA ya chini ya 3 waweze kusoma mwaka mmoja ili wamove kwenda kwenye degree level. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu hizi standard tofauti tofauti za elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni washiriki wa East African Community lakini ni memba wa SADC. Ni shauri serikali.
Tunahitaji kuharmonize education framework zetu za hizi nchi. Nimesema hapa, Kenya wana mfumo wao tofauti wa elimu, Uganda wana mfumo tofauti wa elimu, Sudan wana mfumo tofauti wa elimu, Rwanda vile vile. Tunahitaji sisi kama East African Community Bloc tuwe na mfumo mmoja ili tuhakikishe kwamba tunatumia hii fursa vizuri ya kuchukua hawa vijana kutoka maeneo mengine. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la kutambua hizi entry qualification. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Mheshimiwa Sudi, kama kijana aliyemaliza form 4 Kenya, Wakenya wanamruhusu kusoma degree, ni kigezo gani tumekitumia sisi wa Tanzania kumkataa yule aliyemaliza form 4 Kenya kusoma degree Tanzania? Hivi tukilinganisha vyuo vya Kenya na vyuo vya Tanzania kwenye international standard, vyuo vipi vitakuwa kwenye hadhi ya juu? Kwa hiyo naomba nimshauri Mheshimiwa Profesa, lakini na profesa wa TCU, fanyeni utafiti wa kina ili muangalie, kwa sababu hawa wanakuja kusoma Tanzania, at the end of the day wanarudi kufanya kazi kwao Kenya. Kwa hiyo sioni sababu, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kuwakataa hawa watu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono mmoja.
Asante, asante Dokta.
Asante.